Inaonekana Harmonize anapenda sana watoto wa kike. Unafahamu ana mtoto wake Zuu, lakini pia na mtoto wa Poshi Nova amemfanya pia kama mtoto wake. Mara nyingi sana utamwona akienda sehemu akiwa na Zuu, basi pembeni lazima Nova awepo. Sasa mbali na kuwa na watoto wawili wa kike, Harmonize ametamani tena kupata mtoto mwingine wa kike kwa hiki ambacho ameshare na sisi kupitia Insta story yake. Sasa Konde Boy ukienda kwenye ukurasa wake wa Instagram kwenye Insta story ameandika, ombi langu Mungu Baba, natamani sana nipate mtoto wa kike 2025, nitamuita Furaha. Alafu kwa chini hapa Konde akamaliza na kusema, Zuleha na Nova, we are waiting for you Furaha, kwamba Zuleha na Nova wanamsubiria huyo Furaha. So hiki ndicho ambacho Harmonize amekiandika. Anasema anatamani mwaka huu apate mtoto wa kike na atamuita jina Furaha. Sasa hatujui, tayari pengine kuna mwanamke ambaye ana ujauzito wa Harmonize na wanategemea mwaka huu kupata mtoto wa kike. Hatuwezi kujua, au kama vile alivyosema ni maombi yake, Mungu amjalie apate mwanamke ambaye atazaa naye mwaka huu mtoto wa kike. Lakini pia akaposti video kwenye Insta story ikionyesha msafara wa magari yake. Alafu kwa chini hapa akaandika, au nipate hata mchumba, Furaha ndio liwe jina lake la nadhifu la Kiislamu. Kwa chini hapa akasema, magari yangu have to come out every day, ushauri wa mafundi, akimaanisha kwamba magari yake lazima yatoke nje kila siku. Huu ni ushauri ambao mafundi wamempa. Akamaliza na kusema, najigawaje, where are you Queen Furaha, wake up and see this. So hizi ni posti ambazo Konde ametuwekea, lakini kubwa kabisa ni kusema kwamba anatamani kupata mtoto wa kike mwaka huu na atampa jina la Furaha. So hatujui Konde Boy amelenga nini, ameona nini na kwa nini pengine amechagua jina la Furaha. Na akasema pia au apate mchumba amuite Furaha ambaye atakuwa ni Muislamu anaitwa Furaha. So ni maombi yake Harmonize. Niambie mtazamo wako ni upi, na endelea kusalia SnS kwa taarifa nyingi zaidi.
Donald Esco Donald Mwamba.
Oh yeah.